Kajala, upo tayari kuolewa na bwana Konde Boy? Konde Boy, upo tayari kumuoa Kajala? Ah, subiri, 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 subiri.
Unashika sigara.
No, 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 no.
Kitu cha kwanza leo ningependa tuzungumzie madhara yatokanayo na tattoo. Kitu usichokijua ni kwamba tattoo nyingi tunazochorwa siku hizi au tattoo za kisasa, hizo tattoo ni watu wametengenezewa kemikali. Na kemikali, kitu chochote chenye kemikali lazima kiwe kina muda wa kuexpire. So tattoo inapokuwa ndani ya ngozi yako inamaanisha kwamba kuna muda itafika ita expire. Na tattoo ikisha expire, dalili ya kwanza ni kwamba tattoo inaanza kuwasha. Na tattoo inapoanza kuwasha inamaanisha kabisa kwamba imetengeneza allergy ndani ya ngozi. Na hiyo allergy ikishakomaa ndani ya ngozi inaanza kutokeza nje. Ndio mwisho wa siku pale unakuja kukuta tattoo umeikuna sana, imetengeneza kidonda, na hicho kidonda ni kidonda ambacho ni kigumu sana kupona kama mgonjwa wa kisukari. Ukiachana na hiyo, ile tattoo ambayo ipo ndani ya ngozi inapoendelea kutengeneza hiyo allergy, mwisho wa siku inakuja kukuletea kitu kinachoitwa kansa. Na endapo kama utachelewa kuitibu au kuiremove hiyo tattoo, basi itakupelekea matatizo makubwa na kupelekea kifo. Na hii ndio sababu kubwa inayofanya watu wengi wenye tattoo kuzuiliwa kuchangia damu katika mahospitali na kiafya kwa ujumla. Na sio hivyo tu, tattoo inapokuwa ime expire ndani ya ngozi inapotengeneza allergy, hii inaenda kuathiri moja kwa moja mfumo mzima wa DNA, na hili swala linaenda kutengeneza mchafuko wa damu katika swala la utungaji mimba, na hiyo inakuja kutengeneza magonjwa ya kurithi hata kwa mtoto wako utakayekuja kumzaa, na inapelekea mtoto kutokuwa na afya bora au kuwa na magonjwa ya kurithi, kwa sababu mzazi wakati wa utungaji mimba ngozi yako na damu yako ilikuwa tayari ishaathirika na allergy au kansa. Kutokana na watu wengi kutokuwa na elimu kuhusiana na swala zima la tattoo, watu wengi hutumia sindano katika kufuta tattoo. Swala ni kwamba sindano haifuti tattoo. Zaidi zaidi sindano inaenda kusogeza tattoo iweze kuingia ndani zaidi na iweze kutoa nyama ya ndani iweze kutoka nje, na hiyo nyama ya ndani ikishatoka nje inatengeneza kovu ambalo linakuwa limevimba, na hilo kovu uwezekano wa kutoka ni haiwezekani tena mpaka ukafanyiwe surgery. Na njia nyingine ambayo watu wengi wanaona ni rahisi kufuta tattoo ni njia ya kutumia pasi. Watu wengi wanatumia pasi kufuta tattoo, ambapo mwisho wa siku inakuja kuachia madhara makubwa sana pamoja na kovu ambalo haliwezi kufutika hata iweje. Na kitu kingine, watu wengi wanatumia asidi au mafuta ya korosho katika swala la kufuta tattoo. Mafuta ya korosho hayafuti tattoo wala asidi haifuti tattoo. Zaidi zaidi inaenda kutafuna na kuua seli za hilo eneo ambapo tattoo ipo, na mwisho wa siku inakuletea vile vile kansa na matatizo mengine usiyoyajua, na mwisho wa siku inakuachia kovu ambalo haliwezi kufutika. Na watu wengine wanahofia gharama sana za kufuta tattoo, ambapo mwisho wa siku wanaamua kuchukua maamuzi magumu kutumia hizo njia kufuta tattoo, na baada ya kufuta wanapobaki na makovu hutamani kutumia gharama ya aina yoyote ile kuweza kutoa hilo kovu, na ni kitu ambacho hakitowezekana tena, kwa sababu ngozi inafutwa mara moja. Ngozi ikishaharibiwa haiwezi ikarudiwa tena kufuta. Ningependa kukujuza ni kwamba wewe ambaye una tattoo na bado haujaifuta wala haujaiharibu, unapoenda kwa tattoo remover, jaribu kuangalia kazi alizozifanya, jaribu kuangalia tattoo alizozifuta. Kama utaridhika basi ni ruksa kufuta, lakini usije ukaenda kwa tattoo remover akakwambia kwamba anafuta tattoo kwa kutumia sindano au kwa kutumia leza au kwa kutumia kitu chochote kile, na usione kazi zake ukakubali ya kufuta. Mwisho wa siku anaweza akakuharibu, na kisha kuharibu yeye hana hasara, zaidi zaidi wewe ndo unabaki na kovu na matatizo mengine. Wewe ambaye una tattoo ambaye unanisikiliza sasa hivi, ningependa uweze kuchukua maamuzi ya kuifuta tattoo yako, na pia ukitaka kufuta unaweza ukatucheki kwa namba ya simu 0623356355. Unafuta tattoo yako inaisha yote kabisa bila madhara yoyote na haubaki na kovu lolote.